Hizi gurupu zilioko kwenye mitandao za kujenga misikiti, za kusaidia mayatima, za kusaidia wajane, za kusomesha vijana, za kulipia watoto fees za skuli. Hakuna, sijaona grupu ya kulipia watoto skuli fees za madrasa. Tamani kuona. Na ukiweka hakuna atakaye kukupa. Na sababu ya kukataa kukupa, hakuna vijana wa Kiswahili wasoma dini. Hakuna. Na hapa madrasa tu ni mpaka ni kijana ile hungojea asikilie standard 8. Ala kuli hali. Sasa hizi zama yafaa kusema kuna chama hichi kazi yake usaidia mayatima kwenye mitandao, wewe ukisaidie moja kwa moja, yani ukisaidie kwamba hichi ni chama chafanya nini, chasimamia mayatima. Kuna na zingine hupokea na zaka, kuna zingine hujenga misikiti, kuna jingine hufukua zisima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Hii aya watu wengi huona ukiisomea, basi mimi ni fasik, kwani wale mateja, kwani wale nka... Hakuna kitu kama kutaka uhakika, kutaka kutoka shakani si makosa. Si kwa nyinyi kweli mwatoa ni si kweli. Mikakati yenu katika kutoa. Mathalan, chama cha kusaidia mayatima, hebu tuambieni mayatima wenu ni mayatima gani? Sisi mayatima tuna mayatima sekondari. Mayatima sekondari wana miaka mingapi? Wengine wako 14, wengine 16. Sasa we 16 bado ni yatima huyo? Sisi kama wengine utasikia kuna futari ya mayatima. Yatima ni kijana. Kijana na futari kwa madamu yatima hawezi kuwa yatima ameshabalighi. Kubalighi ni alama kuwa huyu hafai tena kuitwa nani? Haiwezekani mtu amebalighi na ni yatima, haifai kupewa chochote kwa aina la uyatima. Anayebalighi, mimi kila mwaka talijibu hili, anayebalighi hafai kupewa kwa jina la yatima yoyote anayebalighi. Sasa maana kwamba yatima ni chini ya nini? Ya kubalighi. Yeye nena atakwenda kuwafuturisha mayatima, futurisha watu wazima ndio walio lazima kufunga. Je, kufuturisha mayatima na kufuturisha watu wazima thawabu? Kufuturisha watu wazima kwa nini? Kwa sababu mayatima hakuambiwa kufanya nini? Kufunga. We nena tu na we una lako, lakini watu wazima ndio wameambiwa lazima wafanye nini? Kwa hiyo ukiwa unataka thawabu kweli, kawafuturishe watu wazima, usifuturishe mayatima. Mayatima nenda kawape chakula cha mtana. Wamefunga, wamefunga kama sijana wengine kufunga. Hakuna fadhila kwamba tena yatima amefunga. Kwani yatima akifunga na wangu akifunga tofauti yake nini? Kwani ule yatima angekuwa babake huko, angekuwa akifunga babake kidogo kidogo angempa juisi kwa mbali? Sawa sawa. Kuna mambo hayana tofauti. Kijana yatima amefunga na mwanangu amefunga, tofauti yake nini? Katika sasa kulisha tofauti kwamba huyu ana baba atamlisha atakacho yule, lakini katika kufunga huyu atafunga masaa 12 na huyu atafunga, huyu si lazima kufunga na huyu si lazima. Kwa hiyo tumwangalie ambaye ni lazima kufunga, lazima afuturishwe. Lakini we yatima, sasa wale mayatima wataka kufunga, nani atafuturisha? Hawana kuwafuturisha, wasifunge. Sasa ngojea tunene mfano. Ingekuwa katika sharia kufunga ni kwa mwenye anayepata futari, asopata futari ameambiwa kwa sharia ni mfano, sitoi ni hukumu, situkue ni hukumu, na usikate ni klipu. Maana wengine watakwenda kukata hapa, yani iwe mfano. Wallahi sisi hata nene, maana yake naogopa itakwenda kukatwa. Yani sharia iwe yasema mtu kama hakupata futari si lazima kufunga, ni mfano. Mfano sharia yasema kwa mfano mtu hakupata futari, kwa mfano yaruhusiwa kufanya nini? Kula. Wengi wangekuwa hula, kwa sababu hujui utafuturu wapi, utafunga. Ungekuwa mwanzo lazima uwe na uhakika wa kufanya nini, lakini sharia imenena haa, Utapata futari, hupati futari, lazima ufanye nini? Lakini je, watoto wamelazimishwa? Kwa nini tulazimishe kisha tuwafanyie michango, tunataka kuwafuturisha? Waambie la, ngoja tuwafanyie michango wale waliokuwa lazima. Wajua dini kuna kitu chaitwa ulawia, first priority. Yatima hana ulawia katika kumfuturisha, kwa sababu yatima hayalazimishwa kufanya nini? Jamanini, tufahamu hii ni dini. Mimi najua watu wa orphanage wataniona mimi mbaya sana, si mbaya tu, mbaya sana, lakini hii ni dini, ni lazima niiweke wazi. Na mimi najijua kwamba mimi nina watoto na mimi sijijui. Sasa hivi mimi naweza kufa, mwanangu atakuwa nani? Yatima. Ninao mwanangu ambaye ni mdogo, Mwenyezi Mungu anipe umri niweze kumlea, lakini siogope akifa, fallahu yatawalla salihin, Mungu huko, siogope wewe ukiondoka itakuwaje? Muamini yeye. Kwani wewe sasa ulivyokuwa umekuwaje? Kwa nini wewe fikiri ni bidii yako ya kukesha barabarani? Ha? Ni taufiki ya Mungu amekupa uweza ukaweza ukakesha barabarani. Kuna ngapi wenye afya zaidi yako wewe na hawezi kukesha? Sasa hakikisha mwanzo kile chama cha mayatima kina mifumo gani katika kulisha wale mayatima. Waweza kuwa wao wadai walisha mayatima, kumbe hawalishi mayatima, wawalishao si mayatima. Tuko wenye kujenga misikiti kwa misingi gani wajenga? Wenye kujenga madrasa kwa misingi gani wajenga madrasa? Nyi mwajua kwamba kuna mambo ni first priority na watu hawayasimamii. Mfano nitakupa mimi, siku zote usema mimi si imamu, na tafadhali kama una sadaka ya imamu usinipe mimi, mimi si imamu. Lakini wallahi hakuna wanyanyaswao kama maimamu wa misikiti, hakuna wanyanyaswao kama walimu wa madrasa. Hawa ni first priority kuangalia. Sasa nyinyi kila mmoja leo ana hamu kuangalia mayatima, ataka kuwasomesha dini ni nani? Hao mayatima nani atawasomesha dini? Walimu wa madrasa. Walimu wa madrasa nyinyi mwaangalia, hamuangalie hamu mayatima. Tuangalieni jamanini, hii dini haikuja tu watu kila mmoja apeleke bima tafaka kaifa tafaka, apeleke atakavyo. Dini ilikuja ikaangalia yatima wakati ule alikinyanyaswa, ndio akasimama kwa nguvu. Lakini sasa hakuna yatima anyanyaswao. Wewe hivi sasa ukishakuandika will na ukatia saini mpesa nyumba fulani ya mtoto wangu, hakuna hata akateza tupu ataweza kuibadilisha. Yawezekana? Kwa hiyo wewe taka uhakika tu, mpangilio gani, mpangilio gani. Si makosa kuwa chama chenyewe chiko kwenye internet. Kosa ni kuwa je, hichi chama chafanya itakiwavyo au hakifanyi? Chafanya ndivyo au chafanya ndivyo sivyo? Basi hilo tu. Manake kuna wengine hutukua zaka haswa wakanena kuna mayatima, kama muna zaka zenu tupeni tukawapelekee mayatima. Na Mwenyezi Mungu hakumtaja yatima, au Mungu hamjui yatima? Kuna aya ngapi Mungu amezitaya mayatima? Moja tu, famali yatima fala takhar. Mbona kwenye zaka hakumtia? Sije mtu akakwambia bwana, kama una zaka kuna mayatima kuleta mualafa. Leo kuna vyama kuna sehemu kadhaa mualafa, utamsikia mtu amkuliwa Khamis bin Juma sijui bin nani, ngwambia hawa ni mualafa tumewasilimisha. Mtu Muislamu wewe umemsilimisha? Hakuna renew katika Uislamu kwamba yeye Uislamu wake ulikatika sasa. Ni hata mimi na wewe ambao kwamba ni twadai ni mashekhe twastahiki jadidu imanakum, Mtume swalla sallam ametuambia. Lakini kwamba Muislamu husilimishwa, hakuna Muislamu kusilimishwa. Kwa hiyo tuwe makini, tuulize hii chama cha mualafa chaenda kwa mpangilio gani, chaenda kwa nidhamu gani, chatoa vipi na chawapa watu gani? Tuko hapa. Naam.